Simba tumepata matatizo. Matatizo tuliyopata, kuna baadhi ya watu wamekuwa wanapita mitaani huko, na sio Dar es Salaam tu, kote nchini, wakigawa fomu za wanachama wa Simba na kadi. Yaani wanapita mitaani, kuna mamilioni ya watu wanataka kadi za wanachama wa Simba. Kwa hiyo kuna wapiga fursa wanafanya kazi ya ujambazi mtaani. Wanakuwa na fomu za wanachama, wanakuwa na kadi, wanachukua pesa za watu. Simba imesitisha utoaji kadi za wanachama kwa hivi sasa katika kipindi hiki, na soon tutatangaza utaratibu mpya wa ugawaji wa kadi za wanachama ambao automatically baadaye watakuja kuwa wanahisa. Kwa hiyo watu baada ya kuona hivi sasa wanaanza kupita huko, fomu zinatolewa za ujanja ujanja, kadi. Sasa nitoe rai na nitoe wito kwa Watanzania na wanasimba, awe kiongozi awe mwanachama yoyote yule, akifanya jambo hilo anafanya jambo la kihalifu, na atoe taarifa klabuni Msimbazi au kwenye kituo chochote cha polisi kilicho jirani. Huo ni wizi, huo ni dhulma, ni kuwanyang'anya pesa Watanzania wanaopenda Simba. Kwa hiyo nawaomba wana Simba, sasa hivi tumesitisha utoaji wa kadi za wanachama mpaka pale tutakapotangaza, na tutaitangaza karibuni tu, utaratibu utakuwaje mwanahisa. Kwa hiyo ningeshauri sana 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 watu wajihadhari na utapeli unaoendelea kufanywa na baadhi ya watu kwa kutumia mgongo wa Simba. La mwisho kabisa, maandalizi yetu huko Iringa yanapamba moto, mambo mazuri, timu yetu ishaingia, wametrain leo na baada ya hapo tutaelekea direct Shinyanga kwa kupitia Singida siku ya Jumatano tutakuwa pale Singida, halafu baadaye tutaelekea Shinyanga kwa mchezo wetu wa tarehe 3 Machi pale Kambarage Stadium, na Jumatatu tutarejea hapa Dar es Salaam tayari kwa safari ya kwenda Algiers, Algeria, kuwakabili Saoura katika mji huo ulioko mbali huko kaskazini mwa bara la Afrika. Asanteni sana.